Enyi ndugu zangu wa Kongo, narudi tena kwenu. Hatutachoka kamwe kuelezea ukweli. Mkatae mkubali, ni shauri yenu. Kusadiki kwa Tomaso ni kujionea. Mmekataa komine Minembwe, sasa mnajionea wenyewe na macho yenu. Biblia kitabu kitakatifu inasema hivi, Danieli sura ya 2 mstari wa 21 inasema hivi: Mungu anabadili nyakati na majira, anaondoa wafalme, anawasimamisha wafalme. Kwa hiyo mujue hivi, Mwenyezi Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na majira. Kusudi la Mungu halitegemei mambo yanayotokea ulimwenguni wala mipango ya wanadamu. Mungu ana uwezo wa kutimiza chochote anachotaka. Enyi wa Kongo, tujifunze kutambua nyakati na majira. Kumbukeni mwaka wa 1964 wakati wa Mulele, Wabembe wa Fulero walipiga vita Wanyamulenge, lakini wakashindwa kuwafukuza nchini Kongo. Baadaye kukawa vita ya kisiasa, wakitaka kuwaita Wanyamulenge wageni na wakawataka kuwazuia ili wasipige kura. Nakumbuka jinsi walivyochoma vikaratasi vya recensement, ile sensa ilipokuwa mwaka 1996, Wanyamulenge wakapewa wiki 2 ili wawe wametoka nchini Kongo. Ilikuwa ikiitwa Zaire. Wabembe Wafuliru wakaanza tena vita na mauaji dhidi ya Wanyamulenge na kupora ng'ombe zao, lakini hawakuweza kuwafukuza nchini Kongo. Ikawa tena mwaka 1998 Wakongo wakaanza tena mauaji na vita dhidi ya Wanyamulenge, lakini hawajafukuza Wanyamulenge nchini Kongo. Enyi Wakongo, kwa nini hamjifunze kupitia vita na madhara yanayotupata? Tujifunze kutokana na matatizo yaliyopita na majanga ya vita nchini Kongo. Tatizo likitokea, tujue kwanza chanzo chake. Watu wamepotea, tumepoteza watu wengi tu, tena kabila zote zimepoteza watu. Hata kama tukiomboleza hawatarudi tena. Sasa swali ni hivi, tunajifunza nini kutokana na majanga ya vita tuliyoyapitia na kuyafanyia kazi ili yasije kujirudilia tena? Enyi viongozi wetu, vita ikishatokea na mauaji dhidi ya watu wasiokuwa na hatia, kwa nini suluhisho lisianze kutafutwa na kujua chanzo chake ni nini? Ndugu zangu wa Kongo, mnapokosa au mnaposhindwa, lazima mkubali makosa yenu na mjifunze kwa yale mliyoyapitia. Itawasaidia wakati mwingine ili msiweze kurudilia makosa yale. Msiwe watu wa kutafuta sababu, jifunzeni kwa yale yaliyopita na tusonge mbele. Tuwe wanyenyekevu. Huwezi kujifunza kama wewe si mnyenyekevu. Enyi wa Kongo, hatuwezi kujifunza kama bado mnajiinua, mnajiona ninyi ni wa pekee. Mjue kwamba ninyi hamko juu ya watu wengine. Mwisho wa kusoma siyo cheti au shahada degree. Kujifunza halisi kupo kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunajifunza kupitia makosa ili tuepuke au tuboreshe mambo mbalimbali huko mbele. Makosa mengi hutokea kwa kufanya vitu au maamuzi msiyoyafahamu vema, yanawaingiza kwenye matatizo. Wakongo tunajikuta kwenye vita na mauaji kwa sababu ninyi Munazingatia mambo yasiyo ya msingi, kwa sababu munapuuzia umuhimu wa watu wengine kama Wanyamulenge. Kwa nini ninyi Wakongo hamtaki kuishi pamoja na Wanyamulenge? Kwa nini mnakosa kutambua na kujua kinachofaa na kisichofaa? Unapotumia njia fulani na ikakukosea, ikakusababisha wewe kukosea, baini kuwa njia hiyo haifai. Maisha ni magumu sasa kwa Wakongo kwa sababu wamegoma kujifunza kupitia yale walioyapata, walioyaona. Hawataki kukaa na maarifa, hawataki kufikiria kwa usahihi. Wanayafanya mambo kwa mazoea bila kufikiri kwa kina. Ndiyo maana matatizo ya vita yanatupata kila wakati, kwa sababu Wakongo hawataki mabadiliko. Wakongo wengi wanaendelea kung'ang'ania njia zile za zamani ambazo hazitafanya tena kitu, hazifanyi tena kazi, ila zinazidi kuongeza ugumu wa maisha ya wananchi wa Kongo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kongo, acheni kujisumbua, hamtaweza kuwafukuza Wanyamulenge nchini Kongo. Kumbuka nyakati zote zilizopita, mara mnapowainukia Wanyamulenge, Mungu naye anawainua. Hamwezi kupingana na Mungu. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Kwa kumaliza, natoa shukrani zangu za dhati kwa mzee Bwana wa busara Honorable Muhivwa Godefroid, Bwana Ujerumani, De Garage, Karoti, Patanishi, dada Christina na wengine wote wenye haki na busara. Endeleeni kusema ukweli, ijapokuwa Wakongo wengi wana mioyo migumu, hawataki kusikia, lakini watayaona yale munayowaambia. Wakongo wengi akili zao zimebaki kwenye ukoloni. Mpaka sasa wajinga wamekataa mabadiliko na kusema kwamba Wabelgiji hawajaandika hivyo, Wabelgiji hawajasema Wanyamulenge. Ninyi Wakongo waovu tena waongo, tafuteni ukweli na mtakuwa huru. Muachane na mambo ya wakoloni. Jifunzeni kupitia nchi zingine jirani, ndugu zangu. Wengine wa Afrika wameanza mifumo yao wenyewe, wameachana na ukoloni. Ndugu zangu Wanyamulenge, Bwana Mungu wetu anajua uzito wa majaribu yetu, uchungu wetu na mateso yetu. Yeye peke yake atatupatia amani nyakati za dhiki. Mungu anagusa nafsi zetu kwa maneno yake ya faraja. Mungu ndiye tegemeo letu. Asanteni kwa usikilivu mwema. Ni mimi Steven Rutebuka. Haya.